Hatari hiyo.
Hao ni Neema Gospel Choir bana. Watu hatari.
Ah!
Bana, yule jamaa ni mnene lakini sauti yake ndogo sana yani.
Nyembamba.
Hii inakuwaje? Ni miujiza yake Bwana ama ni nini?
Ndio, na labda imeifanyia mazoezi.
Ah!
Unajua sauti pia inafanyiwa mazoezi.
Haleluya.
Amen.
Hatari kweli kweli.
Dakika 12 za live zikiperformiwa pale Uwanja wa Taifa.
Ase.
Dakika 12. Inawezekana hii ni sababu pia ngoma kama hizi haziwezi kuchezwa kwenye media like dakika 12 kuna
Kwenye media. Lakini sasa hivi hizo watu wa media ndio wanazitafuta wenyewe. Ucheze hata kipande tu fulani hivi mzee wangu.
Sema raha ngoma kama icheza yote.
Ah, yes. Sasa tunaye kati ya wale waimbaji. Yupo dada, unaitwa nani?
Naitwa Sarah Wilson.
Mungu ni mkubwa sana eh?
Kia sauti
Sana.
Alafu sauti yako kama ni maisha yako kuimba, kama inakauza fulani.
na call.
Yes,
Mpo wangapi? Maana tunaona wengi, alafu kuna vile vitoto pale na nini. Mpo wangapi jumla?
Ni kweli tupo wengi, tupo zaidi ya 100. Na mara nyingi huwezi kutuona wote kwa pamoja kwa sababu ya majukumu tofauti. Kuna wengine ni wanafunzi, kuna wengine wanafanya kazi mikoani, kwa tunapishana. Mara nyingi utatuona watu kama 70 na kitu 80 ukikutana na sisi.
Unajisikiaje kumtoa bosi ofisini, boss Deo Salufu?
Boss ndio tunamuona kwenye vioo pale.
Mpaka kuja kukuona huyu ndo
Yaani utazani yupo selo, unamuona kwenye vioo pale boss Sarufu.
vyo
Boss we international pale yupo.
TBC International. Unajisikiaje boss umemtoa bosi ofisini kuja kukuangalia na inamaanisha kwamba kaupenda huu wimbo?
Ni heshima kubwa. Actually tuseme sio mimi, ni Mungu.
Baadaye tutapata kidogo.
Yeah.
Bwana, tunaye hapa na jamaa Francis eh?
Yes.
Vipi mzee wangu?
Mimi niko poa sana kaka.
Huyu jamaa unamuona Upendo Media eh?
Yeah.
Yes, kwenye Wake Up Call.
Yeah. Wake up call, eh?
Lakini pia kwenye habari.
Yeah. Yes. Tuko pale.
Lakini sasa jamaa hawa wamekuja na Twenzetu kwa Yesu.
Yeah.
Ni bonge moja la tamasha.
Yes.
Unajua bonge moja la tamasha kwa Yesu.
Ngoja twenzetu.
Ni hatari.
Kwamba amekuja au?
Jamaa wamemsubiri, wameona haji. Sasa tunamfuata wenyewe. Hiyo ndo maana bila shaka tunamfuata wenyewe.
Okay.
Huko kwenye Biblia, kwenye makanisa watu ndo Yesu walipo.
Yeah.
Sasa kwenye tamasha vile vile atakuwepo bila shaka kwa maana hiyo.
Nyinyi bwana, nyinyi wakati mnaanza hapa mmeonekana kushangaa sana ile live performance ya Neema.
Ndio.
Sasa si wenzenu wale, ni maisha yetu ya kawaida. Tumezoea kuwaona. Yaani sisi Neema hawa ni uwanja wa nyumbani. Yaani wewe unasema dakika 12 zile zinakuwa nyingi. Brother anakuambia zinaishaga sha. Unatamani kuambia rudini, rudini tena, rudini. Hiyo ni kwenye Twenzetu kwa Yesu.
Yes.
Hatari. Na huo nafikiri ndio tofauti wa Twenzetu kwa Yesu na concert nyingine.
Okay. Oh, yes.
Kwenye Twenzetu kwa Yesu hatuweki CD. Ule ulimwengu
Okay.
Okay.
tulishauacha kidogo.
Sawa.
Ngoma inapigwa live hiyo.
Okay.
Bana, mimi nakuja endelea nao kidogo hapa.
Yes.
Yes, wazungumzie hilo tamasha na nini?
Haina shida.
Tuje nakuja hapa.
Na
Tuendelee.
Okay.
kwa nimekuja na mwakilishi mmoja kutoka Neema Gospel Choir.
Ndio. Ndio.
Kwanza kwa wale ambao pia labda ndio kwanza wananisikia, mimi naitwa Francisco Dongolo.
Ndio.
Yeah, mimi ndi msemaji wa tamasha la Twenzetu kwa Yesu kutoka Upendo Media Network Limited Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Tumekuletea kitu ambacho kimezoeleka, lakini kwa mwaka huu pengine kimekuwa cha tofauti kidogo. Upendo Media inaandaa tamasha kubwa la Twenzetu kwa Yesu ambalo linafanyika kila mwaka mara moja, na huwa linakuwa na madhumuni yake, lakini dhumuni namba moja ni kuhakikisha vijana wanaendelea kuwa salama. Na vijana wana vitu vyao wanavyovipenda. Miongoni mwa vitu wanavyovipenda vijana basi ni uimbaji. Sasa tamasha linakuwa lina vitu vingi, lakini katika vile vitu ambavyo huwa tunawapa ni pamoja na uimbaji, na ndio maana unaona Neema Gospel Choir wapo, ikipigwa kama hii wapo. Sasa nini huwa tunakifanya? Kwanza ni kuhakikisha tunakwenda kuzungumza na vijana. Sisi kama Upendo Media, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na makanisa mengine, tumechukua hiyo jukumu linaitwa la kijamii, la kuhakikisha tunawakusanya vijana wote kwa pamoja. Vijana wana lugha yao ya kuzungumza ili uweze kuwapata.
Kabisa.
Na lugha mojawapo ambayo sisi tunaitumia basi ni hii ya tamasha. Tunawachukua na tunawapeleka uwanjani. Tamasha hili linafanyika mara kadhaa, ukitoa mwaka jana huwa linafanyika katika uwanja wa Uhuru au uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sasa hivi tunafahamu ule uwanja shamba la bibi pale.
Ndio. Shamba la bibi.
Sasa pale sisi
Mara ngapi tayari mmeshafanya?
Sasa hivi ni msimu wa 12. Yes, huu ni msimu wa 12 sasa hivi. Na kwa vijana wengi hasa katika jiji la Dar es Salaam, sio taarifa ngeni kabisa hii. Huu ni msimu wa 12 na huwa tunafanya pale katika uwanja wa Shamba la Bibi au Benjamin Mkapa.
Shamba la Bibi, ndio.
Sasa mwaka jana na mwaka huu tumepeleka Tanganyika Packers pale Kawe.
Kawe.
Mwaka jana kulikuwa kuna balaa lilifanyika sana pale.
Ndio.
Vijana waliitika wengi sana. Walikuja na tulishuhudia mambo mengi. Katika vitu ambavyo viliwakosha watu ilikuwa ni performance ya hawa Neema Gospel Choir ambao umeona hapa, Ile inapigwa live pale na tunaimba kwa pamoja.
Neema Gospel Choir. Hatari kabisa.
Sasa tofauti na mwaka jana, mwaka huu pia tumekuja kitofauti kidogo. Tumekuwa tukizungumza zaidi na vijana. Vijana zaidi, vijana, vijana, vijana. Sasa unajua mi Nongolo nimekaa kwenye tamasha kwa muda na kama waandaji pia. Tukawa tunapata ile concern au shauku ya watu wengine ambao pengine sio vijana 100%.
Ndio.
Wanataka na wao kuja kwenye upako kama huu. Kuna conversation fulani ulikuwa unaisema hapa, alizungumza producer mmoja maarufu wa muziki. Vile vitu watu wanavipenda.
Ndio.
Watu kama wale wanaenda wapi kusikiliza muziki kama ule na mafundisho mengine?
Ndio.
Mwaka huu tumeona tuje na kitu kinaitwa Twenzetu kwa Yesu, inaitwa Twenzetu kwa Yesu concert ambayo ni ya watu maalum kidogo.
Okay.
Na hii tumeamua kuipeleka Mlimani City.
Du.
Na iko na watu limited. Yes, hii iko na watu limited.
Kwa nini mmekuja na watu maalum? Na watu maalum ni kina nani?
Yes. Sasa hii tumeipa jina la Twenzetu kwa Yesu Corporate Event kwa sababu moja. Nimekwambia wakati tunaliandaa kwa mwaka wa 12 sasa hivi, miaka yote tulikuwa tuna dini na vijana. Vijana, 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 vijana. Yaani kama mimi leo tukiingia pale burudani tu na mambo yetu. Sasa unajua kuna wale watu ambao wanapenda kusikiliza mziki wakiwa wametulia.
Watikise kichwa tu.
Yani unaelewa, gitaa ikipigwa wao wametulia tu, lakini wanafurahi. Ndio maana unaona hata bosi ametoka ofisini kaja kusikiliza hii kitu. Haijawa kitu ndogo. Sasa watu kama hao ndio tumewa target.
Ni kweli kabisa.
Na ndio maana hata utaona kwenye sisi hatuiti vile ni viingilio, tunaita sadaka zile. Kwa sababu utakubaliana na mimi, hakuna tamasha linafanyika kwa shilingi 5,000. Halipo. Ni Twenzetu kwa Yesu peke yake ndio imebaki. Na ni kwa sababu sisi tunaamini Mungu anatenda na hii ni kazi yake. Na ndio maana kule Tanganyika Packers bado tunawaambia watu kwamba unachangia. Ni ile tunaita sisi tunaita sadaka zao shilingi 5,000, kwa sababu ukipiga gharama za uendeshaji wa tamasha, hawa Neema watakwambia, kwa sababu wao wanafanya live recordings, wanajua gharama za kuset standard ya kufanya performance.
Sadaka. Okay. Sawa.
Wale wa Mlimani City nao tumeamua tusiwaache pia.
Ndio.
Nao tumeona tuwape wachangie kwa namna ya kipekee, na ndio maana tukawaambia kwa mtu mmoja akitaka kuja yeye analipa shilingi 100,000, lakini mtu mwingine akitaka VIP ni 200,000, na mtu mwingine ambao anataka maybe mimi, wewe na nani akina Ganga na hawa ambao tuna vibe meza ile, sasa wale wanalipa 2,000,000.
Labda meza, wanataka kuchukua meza moja, yes. Okay.
Ukishalipa hiyo mle ndani, ukiachana na performance ambayo utaenda kuiona, utakutana na vitu vingi. Vyakula vipo. Sasa hiyo ndio tofauti ya Twenzetu kwa Yesu ambao ni corporate event.
Watu maalum wao.
Watu maalum hao ambao wao hatupendi sana waende wakafuate wao vyakula. Vyakula vinaletwa. Wakati wanaendelea kufanya performance, wana uwezo wa kushiriki kwa ukaribu zaidi na waimbaji ambao watakuwepo kwenye performance, na kuna limited number. Kule Tanganyika Packers watu 50,000 tunakuwa nao kule. Imagine watu 50,000. Lakini pale ni watu 1600 tu ambao tumewawekea eneo hilo pale Mlimani City. Na hii ilikuwa ni baada ya utafiti. Hatujafanya tu from nowhere, hapana.
Okay.
Ilikuwa ni baada ya utafiti, baada ya kufanya kwa miaka 12 ni mingi, tukagundua kwamba kuna watu ambao nao wanahitaji eneo kama viongozi wa kiserikali ambao ni watu wadau.
Huduma.
Nyinyi ni mashahidi. Mimi wanapenda kumtolea mfano Mheshimiwa Nape Nnauye. Hamjamuonaga akikaa peke yake anapiga kinanda hivi, anapiga, anafanya sana.
Anafanya sana hivyo vitu, yes.
Sasa watu kama wale hapa ndio eneo ambalo tumewapeleka. Kwa hiyo ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025 Kwa hiyo tutaanza hapo Mlimani City ambayo itakuwa ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025, na baada ya hapo sasa tutakwenda Tanganyika Packers Kawe tarehe 21. Yaani siku moja tu baada ya hapo tunakwenda pale Tanganyika Packers kwenye eneo letu.
Sasa mbona unajibu maswali yangu yote na sijakuuliza?
Mimi, you are free. Yaani baada ya hapa tuna vingi sana. Unajua Twenzetu kwa Yesu ni package fulani kubwa.
Yaani maswali yangu yote unakuwa umeyajibu na sijauliza? Au umesikia ndotoni unayajibu?
Yaani unajua Twenzetu kwa Yesu ukiondoa hiki ambacho mimi nimekupa ni tunasema utangulizi.
Okay. Ndio.
Ina vitu vingi sana. Kwa hiyo bado una nafasi ya kujua vitu vingi.
Sawa, tarehe 19 mwezi wa 6 tutakuwa Mlimani City pale kwa watu maalum, na umeelezea jinsi ambavyo kiingilio kitavyokuwa na labda tiketi zinavyopatikana.
Yes. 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 Yeah. Yes, sasa ndio nilikuwa nakuja huko. Bado tunaendelea kwenye ucorporate ule ule. Hawa watu wa tarehe yeah, brother hapo yani of course tuna
Hapo unakutana na suti tu. Suti kaunda hivi.
unaona vitu kama vile kuna watu ushaonaga wanaovaa t-shirt afu wanachomekea. Watu kama sasa ukiona mimi nimevaa t-shirt, hizi t-shirt si tunazo, ni si tunaitaga mtoko wa Twenzetu kwa Yesu, na zinauzwa pia nazo shilingi 20,000, zinapatikana si kwenye sharika na mitaa yote kule ukienda zipo.
Au form 6 amechomekea. Okay.
Lakini sasa kwa Mlimani City huzuiwi kuvaa t-shirt kwa maana koti.
Unaruhusiwa.
Unaruhusiwa, si ndivyo?
Okay.
Kwa hiyo tiketi zinapatikana kupitia Nilipe app kwa hizi za Mlimani City ambayo itakuwa ni tarehe 19. Nilipe app, una download ile application, halafu unaenda pale utaona pameandikwa Twenzetu kwa Yesu Corporate Event.
Sawa.
Pale hivi una download, unalipia tiketi yako, unawalipia na wengine pia, wote tunakwenda pale Mlimani City.
Hiyo tarehe 19 mwezi wa 6.
Hiyo ni tarehe 19.
Sasa twende kwa wenzangu na mimi huko. Wakina sisi hapa wanangu wenyewe Mbagala, Gongo la Mboto, wapi kokote huko Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Kama umeona, kama umeona.
Hapo sasa Kawe, hapo Kawe 5,000 Kawe. Ehe, hiyo lini hiyo?
Unajua katika viwanja ambavyo mimi na nimetokea kuvipenda na kuvifurahia ghafla kwenye tamasha, kwenye kuandaa kwangu kote tamasha, basi ni Tanganyika Packers pale Kawe.
Ndio. Pale hatari. Uliona ile Samia Serengeti Music Festival?
Ewa, ile ilikuwa ni hatari. Sasa ile unaona ile ameifanya majizo ile. Ni kama akaamua kufanya lile limekuwa ni eneo la kujidai hivi. Sasa mimi napopenda pale zile tiketi zake tayari ziko kwenye makanisa yote tumeshasambaza kule, na ni shilingi 5,000 tu.
Ndio.
Lakini kwa wanavyuo tutakuwa tuna concert, na tutawaambia tutalifanya pale Datu, litawahusisha wanachuo wote.
Tumaini hapo University.
Yes, wote pale Tumaini pale tutakuwa na hilo tamasha ambapo tiketi zitakuwepo pale kwa shilingi 5,000 tu.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ndio unaitwa wale wakawe, wale wakawe, wale wakawe.
Ndio.
Yes.
Lini hiyo?
Hiyo ni pale da Tumaini.
Hiyo ya Kawe, ya Kawe.
Yakawe tarehe 21 mwezi wa 6.
Tarehe 19 tunapumzika 20, 21.
19 tunapumzika siku moja. Yaani iko hivi, wakati watu wanaendelea kula raha pale Mlimani
Ai.
Yes.
City,
Ndio.
Ndio.
sisi wataalamu wa mambo tutakuwa pale Tanganyika Packers, tunaendelea kupandisha ile stage, tunaendelea kufanya sound check na Neema Gospel, na dada hapa atakuwa miongoni mwa wale ambao waga wanakuja kufanya sound check. Unajua sound check on test mic.
Unajua hata watu ambao wanaitwa kwa ajili ya sound check. Ndio maana kuna aina fulani ya muziki. Ma DJ wenyewe wanajua.
Yes. Yeah.
Wasema weka muziki wa reggae hapa. Umeelewa?
Ndio.
Reggae ndo mara nyingi watu wanapiga sound test.
Yeah.
Sasa ina maana mpaka hao wanaitwa wale.
Yeah.
Yaani wale ni wakali wa hizo mambo. Na wao ndo wanathibitisha kwamba hii kitu hiyo G ama hii imeyosho.
Hiyo G. Ready to go.
Bwana, speaking of Tanganyika Packers pale.
Mm.
Serikali ina mpango wa kushusha jambo pale arena pale.
Yeah, arena.
Umeona huo uhitaji huo?
Yeah.
Hii mambo bana ni kama boss Deo pale ananibonyezea pale bana, huu ni kama utamaduni mpya.
Yes, yes.
Na mimi nikamwambia utamaduni mpya lakini umeitikiwa kwa kasi kubwa.
Yes. Kaka sana, ndio.
John, ushawahi kuhudhuria haya matamasha?
Nishahudhuria nadhani.
Juzi nilikuwa na watu wa utamaduni
Nishawahi.
Hatari.
pale studio. Miongoni mwa vitu ambavyo nao wamethibitisha ni kwamba watakuwepo kwenye hili tamasha, kwa sababu tayari wameamua kulifanya na lenyewe wanawaza liwe sehemu ya utamaduni.
Watu wa Basata pia.
Ushasikia? Yes, Basata Kedmon Mapana mimi ni rafiki yangu sana. Tunakutana naye sana pale Katibu, kwa sababu ya kulisajili, na kwa sababu hili ni tamasha official ambalo limesajiliwa na lina vibali kila kitu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ndio.
Sasa ukiacha mbali Neema Gospel Choir ambao watapiga yao hapa na wengine ni akina nani na nani?
Yeah. Listi ndefu, lakini ngoja tu niwaambie, tume Kwa neema ya Mungu kuona hitaji la Watanzania na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu tamasha huwa linakuwa live. Tumeenda Nigeria na tumempata mwanadada moja mwimbaji mkubwa wa muziki wa Injili.
Kwa mashemeji wameenda kwa kina Priscilla.
Kaka Shemeji.
Please, please.
Jinsi mlienda siku ile pale Tanzania yote ilihamia Nigeria. Sasa sisi tumeamua, yes, tumemrudisha.
Tunairudisha. Nigeria inahamia Tanzania.
Na Priscilla
Inakuja tena hapa.
Okay.
mmemwalika kwenye mwaliko?
Si yuko hapa? Si tumeshamuoa yule? Si wetu hapa?
Mwambieni aje.
Anakuja yule. Si anakuja kumsupport mwenzake.
Anashuka nani?
Anakuja Mercy Chinwo. Ukiingia sasa hivi hapo YouTube utaona nyimbo zake. Mercy Chinwo ni hatari.
Miss Chino.
Anakuja hapa, anafanya live performance ya hali ya juu sana.
Namjua huyo.
Kwa hiyo tutakuwa naye yeye na atapiga 2 in 1. Atakuwa hapa wiki nzima na Gangana I promise you nitamleta. Yaani Mercy Chinwo atakuja hapa.
Mlete hapa tuje kupiga naye mastori.
Kwa tutaanza naye Mlimani tarehe 19.
Mimi tutakuwa naye tarehe 19 pale.
Alafu tarehe 21 tuko naye.
Baada ya hapo tarehe 21 naenda Tanganyika Packers.
Na Tumaini ni lini?
Tumaini bado tutawaambia tarehe, na hii ni kwa ajili ya wanachuo peke yake.
Okay.
Tunajaribu kuangalia ratiba za wanachuo kwanza ili tuweze kuwafikishia pale.
Okay.
Lakini atakuwepo pia Joel Lwaga kama kawaida performance hiyo, lakini atakuwepo mtu anaitwa Boaz Duncan na Rehema Simfukwe pia
Sasa hatari.
Ai, che, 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 che,
atakuwepo.
Leo mimi
Unanielewa?
che, che, che.
nakumaliza tena.
Kwa hiyo baada ya hapo pia Neema hao ndio hawa wako hapa na unafahamu.
Sasa sijui mipango yenu na nini, labda ningekuuliza kimya kimya na nini, ila mimi nakuuliza live.
Niambie.
Mmeshindwa kupanda bei kwa yule dada wa kuanguka anguka, mwamba mwenyewe Rose Muhando, mkali wa hizi kazi.
Kwa nani? Rose. Sasa sikilizeni.
Tuwe tuanguke pale, watu mapepo yaanguke pale, watu watoke.
Sasa katika vitu ambavyo wasikilizaji na watazamaji wanatakiwa waelewe.
Hakuna surprise.
Sasa wewe umeona unajua sasa Rose Muhando kwenye matamasha ambayo tumekwisha kuyafanya 12, Rose amehudhuria zaidi ya matamasha 11. Sasa ya mwaka huu Rose si tushampa mpaka jina.
Familia, kumbe familia.
Tulikuwa tunamuita mama wa tamasha. Sasa hivi anaitwa bibi wa tamasha.
Okay.
Kuna vijana amewalea toka wadogo mpaka sasa hivi washakuwa watu wazima. Rose.
Sawa, sawa. Sasa tuzungumze na bibie pale.
Yes. Yeah.
Vipi? Shalom, shalom.
Shalom.
Nimeweza. Nimeweza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo tumaini letu.
Tumaini letu.
Haleluya.
Umeona ule dogo? Kuna ule dogo ule shalom shalom ule dogo.
Hatari.
Ah, yule dogo kabisa.
Ni wachokozi sana nyinyi.
Bwana, siku mtakuja hii tutakuja kuzungumza mambo ambayo yanazungumzwa nyuma ya pazia ya mambo huko kanisani huko. Umenielewa?
Ya kondoo au?
Elewa, tutazungumza. Lakini tuje hapa kwenye nyinyi mna alama kubwa sana kwenye gospel.
Naam. Yes.
Na hamtetereki. Mpo miaka mingi. Labda watu wanaondoka na nini, lakini bado mnazalisha wengine kwa wengine. Sasa ukiniambia 70 100 mnalipana vipi? Maana hata kwenye ile tamasha sidhani kama hao wataweza kuwalipa watu wote 70 100. Ama ndio hiyo mnajitolea tu, lakini pia mnataka mpate kitu chochote bwana. Zakayo, si ndio?
Yeah.
Nini? Yule jamaa yo kwenye Biblia yule.
Mtoza ushuru.
Yes, vitu hivyo. Inakuwaje?
Kusema ukweli, uwazi, hatulipwi.
Sasa mna.
Yaani hao wanakuwa mimi unawaona, hamna mtu anapewa token kwamba umeimba chukua hii. Hakuna. Na tunachofanya, tunasema tunafanya huduma. Mfano hawa ndugu zetu Upendo Media, mara nyingi tunashirikiana nao, wanatupa sadaka.
Yeah.
Sadaka ambayo wanatoa mara zote inatumika kwenye kugharamia usafiri, na kwa sababu utabeba wanakuwa yao 70, 80.
Sawa sawa.
Huko mwingine anakaa Temeke, mwingine Tegeta, mwingine Gongo la Mboto, tukutane Kawe, tukutane Kawe, sio rahisi.
Temeke huko.
Kwa ili kutengeneza utaratibu mzuri, hata kama umetoka na team mahali, usafiri, organization inakuwa nzuri kwa ajili pia kufanya huduma ikae vizuri. Hiyo pia, lakini pia mara nyingi pia usafirishaji wa team, lakini pia vyombo, gharama zinakuwa pia.
Na nyinyi huo mmewekeza sana, maana vile vyombo vyenu sound yenyewe Yani ni international say.
Yes. Ni kweli.
Mungu awabariki sana bwana.
Amina, tunamshukuru Mungu pia kwa sababu
Kwa hiyo nyinyi hamna cha kujivunia ila ni kwa neema yake tu.
ni kwa neema tu.
Sasa tupe jambo bwana, tupe jambo bwana, nikurejeshee hapa, tupate live, tupate live.
Bea tulia, Bea tulia.
Tupate live nikurejeshe.
Alichanganya madesi. Vocal.
Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe,
Njoo kwangu nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Njoo kwangu nikurejeshe.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Kurejeshe.
Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Kwa hiyo ukienda kwa Bwana vitu vyote vilivyopotea,
Vyote.
Vinarudi.
hata kama ni mchumba ni nini, ana vyote
Yaani shida huwa ni kwetu. Shida ni kwamba hatuamini.
atuamini. Ukiamini kabisa Bwana anarejesha furaha iliyopotea.
Well said. Kila kitu.
Sasa kama mchumba ulimpoteza, hakuwa wako, ukute kwenye dua zako na maombi yako, sala zako, uliomba Mungu akuondolee watu wasiofaa kwenye cycle yako.
Yes.
Watu ambao ni toxic, akifai, akifai.
Kwa hiyo kisiporudi akifai hivyo.
Yaani shida ni kwamba sisi huwa tunakosea.
Ndio.
Tunafanya vile ambavyo tunawish iwe. Lakini Mungu ana vitu vizuri ambavyo anatuandalia. Kwa sisi tunatamani vile tunavyoviona. Kwa hiyo tunasema kuna muda unasema, mimi nataka pikipiki. I really need that. Lakini Mungu akikuangalia anasema, you deserve range mwanangu, tulia. I want a motorbike. Mungu anasema okay, get it. Kwa sababu ni mwanangu, chukua.
Bana,
Ikiondoka, alafu unasema why? The time Mungu anakupa range na unasema wow.
hivi unajua ukizungumza hawa watu hawa wa kwa kanisani kama na dunia yao yani.
Yes.
Wanajiamini, umesikia kwamba mimi nataka pikipiki, afu anakuambia tulia wewe usimekosele.
Na ndivyo ilivyo, of course. Ndivyo ilivyo.
Mungu anakuandalia range.
Yes.
Alafu unajiona kama una range hivi yani.
Yes, sure.
Bana.
Alisema hapo aliwahi
Achana na imani ndugu yangu wewe.
kusema marehemu Ruge Mutahaba kuwa waza mwezi ukikosa utapata hata nyota.
Yeah.
Waza kikubwa ukikosa ndo utapata hicho kidogo. Ukiwaza kidogo ukikosa utakosa kabisa.
Dini, imani zimekuja kuweka ustawi na amani duniani.
Definitely.
Umetoka huko pa kutoka, unaambiwa kimbilia kanisani, kimbilia msikitini. Alafu ukifika pale na mapepe yako, dada unaitwa nani?
Omba.
Sarah.
Unakutana na Sara. Alafu Sara naye kwenye vitabu si ndio uzazi na nini na nini? Hebu niambie, ndio
Yes.
Ndio.
Mama wa
kuzaa zai?
Ndio.
Ndo yeye.
Isaka, yes.
Hebu niambie kisa chako Sara.
Ni mke wa Ibrahim niliyechelewa kuzaa, nikazaa nikiwa na umri wa miaka 90.
Ulichelewa kuzaa? Pole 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 pole. Lakini ukamzaa nani?
Nipe hongera. Yaani hiyo imenipa ushuhuda, mimi ni mama wa imani, ni mama wa mataifa.
Ndio.
Yes.
Ukamzaa nani?
Isaka.
Isiaka baba. Isiaka ndio alitaka kuchinjwa.
Yes.
Ya. Lakini kwa neema zake akaletwa kondoo baba. Hatari hatari. Sasa ukitoka na mapepe yako huko unakutana na mtu kama Sara anapokutuliza.
Tulia.
Anakuambia tulia.
Calm down.
Yesu yupo, vitarudi. Na vinarudi mzee wangu. Wakati unasubiri subiri umri umeenda nini? Basi unafurahi.
Tena huwa vinarudi.
Ndio
Mara
Mungu ana formula
maana
mbili mara tatu.
vinarudi zaidi.
unajua Gangana, nye sikilizeni mimi niwaambie kitu kimoja. Sisi wakati si Upendo Media kwa ujumla wake tunajivunia sana kudili na hili kundi la vijana. You know why? Vijana ni watu wa kuambiwa wanafanya. Sisi kwenye tamasha la Twenzetu kwa Yesu kila mwaka tunakuwa na kauli mbiu. Nitakutajia tatu, chukua. Tulikuwa na za hivi karibuni. Hivi sasa tunasema ishi kwa malengo. Ndio kauli mbiu ya tamasha. Ukiangalia mimi t-shirt ambayo nimevaa hapa, unaona imeandikwa hapa slogan yake, ishi kwa malengo. Hii 2025 unaona hii Twenzetu kwa Yesu, ishi kwa malengo.
2025. Yes.
Hii inakaa kwenye moyo wa kijana, kwenye kila anachokifanya, akikumbuka kwamba nimeambiwa ishi kwa malengo, anafanya kwa ukubwa wake. Mwaka uliopita ilikuwa be the light, kuwa nuru. Unaelewa? Yaani unapokuwa kwenye kundi la watu ambao wamekata tamaa, afu nenda kawaambie kwamba kesho tunafanikiwa. Halafu unawaambia kuhusu njia. Kuna kizazi cha vijana sasa hivi wengi tuko very desperate brother.
Tumekata tamaa kwa sababu ya namna maisha yalivyo.
Afya akili kibao.
Naambia ishi kwa, wanakuambia kuwa nuru. Umenielewa? Nyuma tulikuwa tunasema nimependelewa. Kuna prestige kijana anajisikia akiambiwa unajua umependelewa eh? Yaani wewe sio kama wao. Kijana akisikia hii ananyanyuka, anamwambia mimi ni mtu wa maana sana. Anaamka anaenda kufanya kazi.
Yes.
Mwaka wa nyuma tulisema wa zamani si wa sasa. Yaani kuna namna, kuna marafiki zako hivi wanakaa na wewe wanakuona, huyu jamaa vipi? Huyu jamaa si alikuwa mlevi juzi, huyu jamaa huyu amekuwaje hivi, anatuambia Bwana Yesu asifiwe huyu. Afu kuna ile kauli mbiu unayo tu, unaambia say wa zamani si wa sasa.
Wa zamani sio wa sasa.
Mimi ni mpya.
Mnamjua nyie sio mimi sasa.
Hivi ndivyo ambavyo Upendo Media tunafanya. Na hii ndio maana tamasha la Twenzetu kwa Yesu hili ambao nyinyi mnaliona limeendelea kusalia kwenye mioyo ya vijana. Sasa hivi tumefikia stage ya kwamba ukifika mwezi wa pili Upendo Media tusipoanza yale matangazo ya Twenzetu tunaulizwa, kwani mwaka huu vipi?
Vipi tena?
Hichi kisa kilikuwa mwaka ambao tulikuwa tuna sensa ya watu na makazi. Tulifanya mwezi wa 8.
Kwa 2022.
Ilikuwa 22 ile, baada ya kufanya mwezi wa 6 kama tunavyofanya.
Yes.
Messages zilikuwa nyingi. Mmeahirisha au umefanyaje? Ni kwa sababu tumefanikiwa kutimiza lengo la vijana vile ambavyo wao wanataka. Sasa mimi niseme tu, mimi ni kijana na nawaona vijana wenzangu. Neema Gospel mimi ni marafiki zangu sana. Neema, familia.
Familia.
Hakuna raha ambayo inapatikana kama kijana akija kuungana na wenzake halafu akaongea lugha hii moja, kama ambavyo sasa hivi tunasema ishi kwa malengo.
Moja.
Yaani tunakutana mimi na Ganga na alafu tunashtuana tu kwamba mzee, malengo yetu sisi ni kuhakikisha siku moja tunakuwa 1 2 3.
Okay. Okay. Okay.
Tunafikaje? Kwenye tamasha kuna mtu mmoja huwa tunaweka eneo muhimu mno kwenye tamasha. Ukiachana na performance za waimbaji, live performance na kila kitu, lakini tuna kitu kinaitwa mnenaji wa tamasha. Huyu anakuja kuzungumza kuhusu specific kauli mbiu ambayo kwa mfano tunasema si ni ishi kwa malengo. Yuko mnenaji ambaye atakuja kuishabihisha hii kauli mbiu
Hivi kauli nyingine
Sawa.
na maisha ya kawaida.
mbili ulizimisi hujazitaja. Ni nini na nini ambayo ilipita? Ulitaka kutaja tatu.
Ni kutajia ngapi? Tatu.
Ulitaja ishi kwa malengo.
Tatu.
Hii
Nitaja nne.
Alisema hizo hizo tatu.
yani nikwambia tatu kwanza. Nyuma nimekupa tatu. Hii ishi kwa malengo. Mwaka jana tulikuwa Be the Light ambayo kuwa nuru.
Okay.
Mwaka uliopita ilikuwa nimependelewa.
Ndio.
Halafu uliopita yake tena ilikuwa wa zamani si wa sasa.
Sawa.
Halafu kuna zilizopita nyingine nyingi, you are chosen and whatever na kadhalika.
Sawa. Bana nyinyi bana mna story nyingi sana.
Nyingi sana. Alafu muda wetu sasa ndo hapo.
Sana.
Mimi lakini naomba kabisa ufikishe ujumbe kwa viongozi na nini, siku mje Neema Gospel Choir.
Amen.
Tuzungumze tu mambo yenu.
Wote.
Watakuja hawa ni wote watakuja.
Asante, tutakuja.
Si tunaelekea hivi Gangana.
Yes, yani baadaye kabisa, yani mje nyinyi tu baadaye, na yule jamaa yule ambaye amebarikiwa yule.
Watakuja baada ya performance. Yeah. Mchome.
Wapo watatu, tutakuja nao
Ya, wale wapo tatu.
Wale wapo watatu.
wote.
Wako watatu vile vile.
Yani Mungu akupi vyote unasema.
Yeah.
So
Amepewa mwili, amenyimwa sauti kubwa, amepewa sauti fulani inayopenya hiyo.
ina faida yake, lakini Master J alimpost akasema live show nazozungumzia ndo hizi.
Hatari.
Huyo jamaa alimpost. Si ndio?
Master J mwenyewe amenyosha mikono.
So kuzungumza na vijana vizuri sana, ila mwakumbushe tu kwenye tamasha kuwa ifikapo Oktoba, of course mwaka huu tuna Tanzania tunaelekea kwenye uchaguzi
Yeah. Yeah. Uchaguzi.
Chaguzi haya.
mkuu, yes, kuhusiana kupiga kura na nini vitu kama hivyo, yes.
Sasa hiyo ndio key. Yeah. Na ndio maana hata hivi ninavyokuambia tayari tume huru ya uchaguzi INEC tayari tumeshafanya nao mazungumzo na wana segment yao maalum kabisa kwa ajili ya kuja kuzungumza na vijana.
Kwa dakika kadhaa, lakini kwa sababu mambo yasiwe mengi, watu wasije wakaondoka pale.
Yes. Yeah. Amna, sisi pale hawajagi kwanza no. Kwa dakika chache. Na hivi tunavyoendelea kuhamasisha kuelekea tamasha, huwa tunakuwa tuna hiyo element ya kuwakumbusha vijana kwamba sasa hivi dunia inaongea nini. Kwa mfano sasa hivi tunaongea kuhusu uchaguzi mkuu.
Yes.
Yes, mwaka uliopita tulikuwa tunaongea kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndivyo?
Yes, ni kweli.
Mwaka uliopita pia tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya COVID na nini.
Safi.
Elimu zote huwa tunaenda nazo.
Basi safi.
Sawa.
Yes.
Yeah.
Francis bwana, tunashukuru sana.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Thank you.
Na dada Sara, mke wa Ibrahimu,
Asante sana, yes.
Yeah.
Okay, tunakushukuru sana. Mungu akubariki zaidi.
Okay.
Amina, mbarikiwe zaidi.
Yeah.
Na umepata kama Ibrahim mwenyewe ama umepata nyang'au nyang'au ambalo linahitaji maneno ya Yesu?
Mungu amenijalia nimepata kama Ibrahim.
Yes, hallelujah. Yes, safi sana hiyo. Mungu akubariki sana.
Yeah.
Amen.
Tutakuja hiyo tarehe 19, tarehe 20, 21.
Yes.
Twende kwa Yesu tuje kupata burudani na maujumbe pale, vijana wanapata connection na mambo kama hayo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.